Ameandika dhuluma tupu.
Naam. Ah, bwana wewe. Wapi?
Sasa Kikongwe ataka kuporwa eneo lenye dhahabu.
Do.
Habari hii iko ukurasa wa 3. Ni dhuluma ambayo mkuu wa wilaya Cornel Magembe na ofisi ya madini mkazi wa mkoa Samuel, ofisa madini wa mkazi wa mkoa Samuel Shaw, hawa wanadaiwa kula njama ya kumnyang'anya Nyamvura Lukole. Sisi tuna Juma Lokole, huyu ni Nyamvura Lukole.
Huyu Nyamvura.
Sisi hapa tulionaye hapa ndani ni Juma, huyu ni Nyamvura Lukole mwenye umri wa miaka 90.
Tuna Juma Lokole.
Eneo lake na kuligawa kwa kampuni ya uchimbaji madini ya Buyamba and Partners bila utaratibu. Sasa Nyamvura mwenyewe mkazi wa kijiji cha Mnekezi kata ya Kaseme, Tembo Mine, alidai hivyo hivi karibuni. Hii habari kutoka Geita.
Jamani.
Akiomba malalamiko yake yamfikie Rais Samia Suluhu Hassan ili amsaidie. Mwenyewe anasema ili eneo hili ni langu toka mwaka 82. Mume wangu Rafael Muhigi alipofariki dunia na kuniacha na familia. Sasa wanavyotaka kuninyang'anya nitakwenda wapi na uzee huu wa miaka 90? Anasema Nyamvura Lukole.
Mheshimiwa Jerry Silaa.
Sio Jerry Silaa, ni Cornel Magembe, mkuu wa wilaya ya Geita. Cornel Magembe.
Sasa ndo tunamuomba kwamba kuna bibi huku
Ndo unampa. Sasa hii si madini kwa sababu ni eneo hili la madini, ili linahusu madini, linahusu wizara ya madini, mavunde na ardhi.
ni madini, mavunde na ardhi.
Uko sahihi kabisa. Kwa mawaziri hao wote wawili. Alafu isiwe mpaka mpigiwe simu na mwenezi labda aende. Mimi unajua bado hii falsafa hii sijaielewa hii.
Ipi?
Kwamba shughuli hizi hazifanyiki pale eneo husika mpaka mpigiwe simu au inakuwaje?
Hii shughuli hata ukizisikiliza zingine zinakuwa ziko kwenye pipeline. Sasa wananchi tu wanalalamikaga kwa mwenezi ili mwenezi kidogo aongeze kasi, sio anajenga chama.
Kwa hiyo zinakuwa zipo katika njia. Kwa hiyo mimi nifikiri kwamba hazifanyiwi kazi mpaka akienda yeye ndio labda anaziibua.
Kwenye utekelezaji. Amna. Amna.
Zinakuwa kwenye pipe.
Kwa hiyo wananchi sasa wanataka kasi iongezeke na nini.
Kwa hiyo anapompigia vile ndio kasi inaongezeka.
Kwa hiyo mwenezi bana, nipo hapa bwana, amenifikishia hili na hili na hili bwana, hapo tayari tumeshatandaza mabomba na tayari papo.
Na kwa mfano jana nilikuwa naona sehemu moja watu wanalalamika kwamba bwana tembo wala watu bwana. Akapigiwa waziri sio wa nani wa mali asili na utalii. Kwa maana kwamba wale tembo waondolewe wakati ule ule au inakuwaje?
Kitapelekwa kikosi pale. Alafu kile kikosi
Kabla ilikuwa haijulikani kama kuna tembo wala watu bwana.
inawezekana ilikuwa inajulikana, lakini sasa kasi ya tembo hizo ilikuwa ndogo, ama wale mabwana hawajapeleka elimu ya kuwafukuza tembo kwa pilipili.
Kwa sasa baada ya kupigiwa kairuki sasa kwa pilipili itapelekwa.
Pilipili itapelekwa pale kwa haraka sana.
Kwa wanataka kumbe lazima washtuliwe kidogo.
Sasa hapo ndo sina uhakika.
Mimi nakwenda na wewe taratibu kwa sababu wewe umeniambia kwamba hii ipo katika pipe. Twende pole pole bwana mkubwa.
Ndio bwana.
Wewe umeniambia ipo katika pipeline.
Nyingi ukizisikiliza zinakuwa ziko kwenye pipe.
Kwa hiyo sasa inakuwa haifanyiki ile kazi mpaka washtuliwe kwa kupigiwa simu au inakuwaje?
Anafikiri ni kujenga chama.
Au wanakuwa wamesahau?
Ni kujenga chama. Kaa katika eneo hilo.
Hapo sasa mimi nimekuelewa.